Akaniambia atakuwa anakuja kushiriki. Na sijamuona leo. Hata ingawaje macho yangu kufika kule mwisho kabisa huwa inakuwa wakati mwingine shida. Na alisema atakuwa anakuja. Nilikuwa nataka kumintroduce pengine watu wamfahamu kidogo. Na ni baraka. Na nashukuru kwa wakati huu. Last Sunday tulikuwa na mhubiri aliyetuhubiria, kijana mdogo sana. Na kijana ambaye ako na miaka michache sana. Kimathi, uko na ngapi wewe? 30. Sasa wewe uko dabu ya hiyo kijana. Hata kama kijana ni mrefu. Na nyinyi vijana uko ngapi? Aya, hata wewe uko mzee kuliko kijana. Ni mwili hauna. Na wewe 17. Kwa hivyo ako age ya huyu kijana mdogo. Ndiye aliyepata kutuhubiria. Na mliona vile ambavyo wamejipanga. Yaani tuseme hakupotea, hakulose focus. Vile naweza sema ni nurturing ya wazungu vile ilivyo, na ni vizuri. Hata na kuna kitu tunafundishwa. Sababu mtu huwa anaongea kile kilichoko ndani yake. Masomo ya hawa vijana, kama last time wakati ulihubiriwa na kijana huyu, alihubiri kile tu ambacho kimesomesha yeye. So mimi naomba Mungu atusaidie. Si horo tu ya kanisa. Tuwe na center ya masomo hapa ambapo tutaweza kufundisha vijana wetu pole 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 pole, wazee wetu at least wakomae. Bwana asifiwe. Na itafikia, mimi najua itafikia. Mungu atatupa mali sababu hii mali ni yake. Na tutaweza kujenga hata library na mambo mengine hapa. Hii ka ofisi tutajenga na tutaweka, kutakuwepo na vitabu watu watakuwa wanakuja kusoma na at least wapate hekima ya neno lake Mungu. Si kuketi tu Sunday, at least tujaribu kutengeneza iwe center ambayo itatusaidia hawa watu wetu wapate hekima ya kusoma neno la Mungu, na itakuwa ni baraka. Nataka tuingie katika neno lake Bwana ambalo nilifikiria katika juma hilo, na hili neno ni kuhusu utaua. I mean, inasema ni ambayo tulisomewa na Kimathi in the first Timothy chapter 6 from verse 6 to 12, inaongea mambo ya utaua. Nasema utaua, okay, pamoja na kuridhika ni utajiri mkubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Utaua pamoja na kuridhika. Jambo la utaua ni utakatifu, kutafuta Mungu kwa njia zozote zile Mungu ambazo amekupa uwezo, kuabudu Mungu, kutolea Mungu, kuomba Mungu, kujitoa kwa huduma ya Mungu, kukaa katika maisha ambayo yanayoonyesha umungu. Huo ndio utaua. And that is the righteousness kwa jina la Kiingereza. Alafu tunaambiwa ya kwamba pamoja na kuridhika. Kuridhika ni jambo lingine tofauti. Kutosherekeka na kile kidogo ama kile kingi Mungu amekupa. Sababu hii ndio shida hii dunia, kusema ukweli, hakuna lolote ambalo tuliloleta tutakalotoka nalo katika hii dunia. Mtapata kushika haya maneno. Lakini ukiridhika na kile Mungu ambacho anachokupa, utapata amani. Simaanishi ya kwamba tusiwe na nia ya kuendelea mbele, turidhike tu tukae hivyo tu, hapana. Lakini zaidi na hiyo, tutaweka Mungu mbele katika kila jambo ambalo tunalopata kulifanya, na lisipotimia tutasema ya kwamba Mungu anajua sababu, na ndani ya mioyo yetu haitabaki kuwa vita. Wale ambao wametajirika na wamebarikiwa na Mungu, unaenda unakuta wengine hawana amani, sababu watu wengine walikuwa wanafikiria ya kwamba mali ndio inayoleta amani. Mimi sijatajirika, na sio kwa wale ambao wako katika utajiri, sijui vile ambavyo huwa wanahisi. Wale wakati huu wako na magari, sijui vile pengine huwa wanahisi. Mimi niko na pikipiki, pengine mwangu unasikia furaha zaidi ukiwa na gari, na uliridhika na hiyo Probox. Lakini siku nyingine tuliongea na wewe ukaniambia unataka sasa kwenda kwa ingine iko juu. Mtu Akitoka hiyo ukiuliza Mr. Kande sasa pengine kuna gari nyingine mzuri umeona zaidi ya hii yake. Mimi wakati huo ninaomba kitu ya kunibeba nisiwe na nyechewa. Si hata siulizi gari yoyote ati niseme I'm looking for a, kunazo naona zinaitwa Fortuner, kunazo yani magari makubwa makubwa. Mimi nauliza kitu ambayo inaweza nibeba. Unaona hata ingine inaitwa Chura. Mnaikumbuka? Eh? Ni Volkswagen. Volkswagen. Ukiingia ndani yake uende hivi ile inakuwa kama ya yule mtu anaitwaje yule ana vipindi vya watoto. Anaitwa? Mr. Bean. Ni Bean ama ni Bean? Bean. Mr. Bean. Uingie tu kama hiyo ya Mr. Bean, sisi tukosa kunyeshewa na bibi yake. Lakini naye yule ambaye hanyechewi anataka naye kutafuta ile ambayo haikwami. Unaona sasa? Yule naye ako na hiyo four wheel ambayo haikwami, anataka kutafuta ambayo tena iko na security zaidi, ambayo pengine ni bulletproof. Nilishangaa kuna siku nilitokea pale hapa kwetu nikiingia njia ya polisi, nikakuta magari, vifaru, watu wanatembea na vifaru. Nikaangalia nikajua na hii gari ni ya nani? Nikaona hii si ya Nanyuki. Kuangalia ndio niliona Kabogo. Si mnamjua Kabogo? Kabogo anatembea na kifaru. Si gari ya kawaida, full armored. Gari hata ikanyange bomu haiwezi lipuka. Yeye anasikia ya kwamba amefanya nini?
Ameridhika labda.
Ameridhika kwa hiyo. Na ukienda hata wakati anafanya kampeni zake, hivyo ndivyo ilivyo. Hoteli yake wakati alijenga, kitu ya kwanza aliweka hela pale juu, mahali helikopta inaweza kuja ianguke. Nyumba zile zinajengwa siku hizi, unakuta mtu amejenga mpaka ameweka swimming pool kwa nyumba ndani. Mr. nani? Ati kama nini sisi tukikunywa chai hapa wewe umeenda swimming pool. Na ni kwa nyumba tu. Hapo kwa wacha choo. Unajua sasa hata kuweka choo yangu haina choo, lakini kwa wale wako na choo wako na starehe zao. Au pigagu ina baridi wewe. Unajua tena hiyo baridi inatupigaga saa 9 kwenda choo ni ingine. Wewe haikupigi. Wewe unaamkaga unaingia kwa nyumba. Na uko kwa nyumba tu. Hata ukiwa nje ukilima, unatoka kwa kulima unasema nataka kwenda choo, unakimbia kwa nyumba choo. This is that picture. Na bado unakuta watu hawaridhiki. Ndani ya mioyo yao imechimbuliwa mashimo makubwa sana. Hata ukijaribu kuweka kitu ndani yake hairidhiki. Ukiona huyu amebarikiwa hii, unatamani hii. Wale waliotamani baiskeli tukapata. Baiskeli yangu ya kwanza nakumbuka nilifanya vibarua na Ruboro na sikununua brand new, second hand. Nikapata shilingi 1000, sijui ilikuwa shilingi 1200. It was a price of a bike, second hand. Na saa hiyo ukiangalia mkono ingekujika hivi ingekwaruza. Vile tumelipia watu ili tupate baiskeli. Kutoka hapo Mungu ametupeleka hatua zile ambazo ametupeleka. Hata kama ungeniuliza ya kwamba naweza oa, nikuulize naoa mtoto wa wenyewe akule nini kwangu? Juu hata chakula kuwekelea kwa meza ni chini. Tumetoka huko kila mtu unajua, wengi. Hakuna mtu aliyekuwa na ghala ati akienda kuoa. Hakuna. Hakuna. Tena kumbukaga bibi yangu wakati tulitoka kule tulienda kupumzika tu, nilimwambia tununue tu pesa tule tumebaki, tukanunua pakiti 6 za unga ya ngano. Unakumbukaga mama Mwazi? Tukanunua pakiti 6 ya unga. Sijui na mafuta. Kutoka hapo mpaka leo nakula chapati. 20 years. Nakula chapati. Hii kija naona ingine Mungu analeta. Hatujawahi lala njaa. Bwana asifiwe. Na sijawahi kuwa na stoko mingi ya kuweka ati ili nikule nikule nikule. Hiyo kidogo tuko naye hapo. Ukiingia leo acheza ndio tutakaye kula. I know hakuwezi kosa kaunga kwa kabati. Na ndio utakayopikiwa tu. Na iiche, na ikiisha sikumaanisha kesho hatutakula. Mungu ataleta ingine. Bwana asifiwe. Nataka kusema tukitumainia Mungu na mioyo yetu tutaridhika. Praise the name of the Lord. Mioyo yetu itapata amani. Hii dunia shetani alitengeneza njia ya kuweka watu mafikira ya kutafuta mali, sababu ni mali sana tu inatafutwa. Unakuta mtu anakusanya, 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 hapati nafasi hata moja ya kukula yeye mwenyewe. Unakusanyia watu, baadaye dunia haikujui. Mimi nikwambie kwa hakika, you are not registered here. Wewe ni kupitia, unapitia garden. Kusema kweli, eternity yako si dunia. Huku huko tu upitie, alafu we unajua ni vizuri kuwa hata wakati mwingine unaketi na unapumzika na unakula. Si kila wakati bio, kila wakati bio, kila wakati. Hakuna wakati wowote ambako unakoridhika. Kuna maneno ambayo ningetaka kuyasoma katika kitabu cha Mhubiri, wale walioko na Biblia ya kitabu cha Mhubiri ni vizuri. Najua nimesoma iko ndani ya akili, lakini ni vizuri tuyasome. Niwasomee 8:15. Na ukiangalia katika kitabu cha Mhubiri, kama uko na Biblia yako, angalia Mhubiri 2:24, Mhubiri 3:13, Mhubiri 5:18, alafu kuna Mhubiri 8:15. Yasema hivi ili ushike. Kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, na ya kuwa hilo likae naye katika amani yake siku zote za maisha yake alizomupa Mungu chini ya jua. Bwana asifiwe. Hauna lingine. I tell you the truth. Ukikuja katika Mhubiri chapter 1 from verse 1 uende mwisho 18, inaongea mambo, inakuambia haya ni bure, haya ni bure, haya ni bure kukusanya nini. Na nakwambia hakuna lolote jipya unaloleta katika hii dunia. Kama unafikiria kuna kitu kipya unaleta, hakuna. Yale unayokuja kufanywa yalifanywa na mwingine. Even to open a business. Utakuta kuna mwingine alikuwa amejaribu ile biashara tu, ikanawiri ama ikaanguka. Kama ni masomo, sio sisi watu wa kwanza kuleta masomo. Masomo yalianzia Greek na watu wakaelimishwa wengi na wakawa wameelimika, wakaitwa professors. But where are they? Bwana asifiwe. Zaidi na yale Mungu anayotupa. Mimi naomba tuwe na utulivu, ama naomba tuwe na amani ya moyo. Kama Mungu alikubariki, naweza ona hata kwingine watu wanasosana. Wewe mama ulikuwa unataka watoto ukapewa vijana, mzee alikuwa, wewe ulikuwa unataka wasichana, unakuta ni vita katika ile nyumba, na wamama wengi hata wamefukuzwa sababu hawajapata kile mzee alichokuwa anataka, ama mama hakuridhika, anazidi kutafuta watoto. Sasa amezaa watoto 10 akitafuta, kama ni msichana anatafuta. Hata kuna mzee mmoja alikuwa ameniambia, mimi siwezi enda kuachilia bibi yangu. Kwa nini? Sasa bibi nitarudishiwa wapi na hana msichana hata moja? And he was serious. Nikashindwa naongea nini? Sema hapana. Naenda kupeleka ng'ombe, alafu mimi ya mama yake nitalipiwa wapi? Wakati alizaa msichana akasema sasa nitaenda, na tukampeleka. Sijui kama unashika haya. Ukiweka wazo lako katika mali ni shida kubwa sana. Hili neno tulilosomewa in the Timothy, hebu tuliangalie Timotheo. Sisemi pesa ni mbaya, sababu First Timothy chapter 6 verse 10 inasema, halijasema ya kwamba fedha ni mbaya, hapana. Lakini kile ambacho amesema ni ile nia ya kutaka pesa zaidi, ama kutaka mali, ama kutaka lolote lile unalotaka zaidi. 6 verse inaanzia 6 ambayo tumesomewa, inasema hivi: walakini utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo turidhike na vitu hivyo. Lakini ni hayo watakao kuwa na mali Lakini ni hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu kutoka upotevu wa uharibifu. Verse 10 inakiwa, maana shina moja la ubaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Sikia, hatujaambiwa pesa ni mbaya, pesa ni nzuri zaidi, lakini katika hali ile ya kupenda, tupende katika kipimo. Bwana asifiwe. Hatujaambiwa mambo yote ambayo tunayofanya ni mabaya, ni mazuri kama yanamtukuza Mungu, lakini katika yote tuyafanye katika kipimo, yasije yakatubeba tutoke katika mpango wa Mungu. Ndio tunaambiwa hapa kuridhika. Wewe unajua lile linalokusukuma. Kama ni mashamba, kuna watu huwa wanatamani mashamba, wananunua mashamba, wananunua, wananunua, hawamalizi. Wengine ni kujenga, wanajenga, wanajenga, hakuna siku hata moja wanaridhika. Huwa naona katika familia kwa watu wale ambao wameajiriwa, mzee anaweza jiengage na maroon, akope loan, akope loan tangu aingie siku ya kwanza kuajiriwa, akope, akope, na hii loan pengine ni mashamba kujenga. Hakuna mahali huwa anafikiria familia yake. Familia ile wanaishi wakiwa kama watu ambao wanateseka, ili hali mzee bado ako na pesa. Hata nilishangaa wakati niliposikia kuna mtu mmoja aliongea kwa televisheni akasema jambo lile lililo la muhimu katika maishani ni flow ya currency ama flow ya pesa kwako kwa mfuko, si mali nyingi. Na alisema kweli, watu wengine wako na mashamba mingi, they have assets but hawana kitu kwa mfuko. Hata kwingine unakuta mtu alienda akanunua shamba, akanunua Rumuruti wapi huko chini. Sasa ukienda Rumuruti kule kunaitwa Maundu ni Meli. Hebu fikiria.
Maili.
Na sasa iliongezeka hata ya tatu ya kwenda mbinguni. Ununue Maundu ni Meli eka 100 kande. Unajua hiyo ya Maundu ni Meli inapitwa na ya hapa ile ya nini?
Ya eka mingi.
Kale kangu ka 40 by 60. Juu kwangu mimi situkwi na mwiba. Sema kweli. Hii ya maundu maku ni meli utakaa na kahotu. Hata kupata maji ya kukunywa maundu ni meli ni gumu. Lakini huyu ako hapa anapataka maji fresh. Bora kunywaga ile ambayo imekojolewa na ng'ombe huko maundu ni meli. Na hata hiyo ya ng'ombe kupata ni gumu. Lakini wale wako hapa wanaishi vizuri, wanakaa vizuri. If you want to access town, una access vizuri. Sijui kama unanishika. Lakini wewe umeinvest, umenunua dunia mzima na baadaye ni kuondoka unaondoka. Nilikuwa nataka kuwaletea hadithi ya mtu mmoja. Nilisoma hadithi yake nikaona niangalie katika vitabu vya history vile vya katika Biblia. Na huyu kijana alikuwa kijana mfalme ambaye alitawala, that is, alizaliwa 5, no, 356 BC, alafu akaaga June 13 323 BC, kabla ya Yesu kuzaliwa. Alikufia kule Babylon huyu kijana. Historia yake mumesoma wengi, wale ambao wamepitia secondary mnaijua, mfalme aliyekuwa anaitwa Alexander the Great. Huyu kijana, sababu ni kijana, mimi nilishangaa, nilikuwa nafikiria Alexander the Great alikufa akiwa mzee sana. Kama unaweza fikiria Alexander alikufa na umri wa miaka ngapi?
90s.
Eh?
90 something.
90 years, eh? Vile unawaza. Wewe mzee, najua ulisoma mambo yake. Alexander Great died in the age of what?
Sikumbuki vile
Lakini kubobea sifa yake
sifa alipata, lakini alikuwa kijana.
Kijana. Fane Alexander Great na mambo yale yote aliyopata kuyafanya kwa hii dunia, alikufa in the age of 32.
Kimathi umebakisha miaka 2 kama yeye ungekuwa na Alexander ukufe. Umepitisha 32. Kwa hivyo kama ni yeye, nilishangaa. Sababu mimi nilikuwa nafikiria Alexander alikufa akiwa kama mzee, kama Wakamba na wale wengine. Mambo aliyopata kuachieve, aliachieve kwa haraka sana. Utawala wake ulikuwa wa miaka 12 peke yake. Alikalia kiti ya utawala kutoka kwa baba yake Philip II akiwa na miaka 20. Si mnanishika? Sasa kama wale vijana, alikalia akiwa kama wale. Na aliweza kutengeneza jeshi kubwa sana kutokana na baba yake, wanajeshi wa generals waliokuwa wa baba yake, aliwachukua na akatengeneza jeshi kubwa sana. Na akapiga dunia ya wakati ule kule Middle East, sababu alipiga kutoka upande wa Asia, akapiga pande hiyo yote, akateremuka, akakuja akaenda upande wa Middle East, Afghanistan huko akapiga wote, akateremuka Misri, akawapiga wote. Imagine huyo kijana. Wanajeshi wake aliokuwa anaandamana pamoja na wao, alikuwa anatawala wanajeshi over 40,000. Na walikuwa wanajeshi hatari sana. Nilishangaa kukuta ya kwamba vile huyu kijana alivyokuwa anapigana mpaka wa leo, bado wanajeshi wa leo huwa wanafanya studies, sababu mambo mengine huwezi ukaelewa. Na si watu wale wa kutawala. Kibaki alituma askari wetu kule Somalia kupiga Al-Shabaab. Kibaki hakukanyaga Somalia yeye mwenyewe. Wakati wa enzi zile vita haikuwa uambie watu wapigane. Wewe uko front line kupigana na vita na adui. Huyu kijana alishambuliwa mara nyingi. Hata alikuwa amepigwa mshale na kuingia kwenye mapafu yake. Hakukufa. Wakati mwingine alipokuwa karibu kukatwa auawe, askari wake alikuwa general kutoka kwa baba yake na walikuwa wanamlinda, askari waliokuwa karibu, akaona adui, akakata huyo mtu mkono mpaka ikaanguka kando. Alikuwa mtu hatari. Na alipigana. Alioa wake watatu, hata ikawaje kwa alikuwa Mgreek. Kwa Greek inasemekana hawakuwa mambo ya polygamy haikuwa kule. Alioa mke aliyekuwa anaitwa Roxana, akawa na wengine wawili akijaribu kupatanisha watu Persia na wapi, lakini haikuwaka. Shida yake iliyokuwa kubwa tena, inasemekana alikuwa mlevi. Alikuwa anakunywa pombe sana kila wakati. Hata huyu askari aliyepata kumuokoa wakati alipokuwa anauawa na adui, walizozana na yeye kwa kambi baada ya kutengeneza party. Na huyu kijana alichukua mkuki wake baada ya watu kutulia na wakatulizwa, alichukua baadaye mkuki akadunga yule mzee na akamua bila yeye kujua, sababu alikuwa mlevi. Baadaye alilia sana. Lakini nashangaa mambo haya yote aliyofanya, mambo ya masomo, sababu huwa tunasoma ya kwamba tunaona Egypt walipata kuwa watu werevu sana, lakini nilikuja kuelewa walipata kuwa werevu sababu kuna masomo walioletewa na Alexander the Great. Walisomeshwa kule, yeye ndiye aliwacolonize Egypt. Na hata mji ambao ukiisoma katika ramani uone mji ambao unaitwa Alexandria, ni yeye aliyejenga huo mji. Na hata kuzikwa alizikwa mahali pale. Alifanya mambo makubwa kwa muda mfupi sana, ambayo katika hayo mambo pengine ni ya kushangaza. Hakuna mfalme pengine hata wale ambao tuko na wao wanaweza fanya. Ukiangalia nchi yetu ni kidogo. Nashangaa sababu hata miji alijenga cities 70. Hebu imagine miji 70 akiyapea majina yake na anashikilia, na kila mahali akienda anatengeneza city na anaacha mtu wa kutawala. Akienda kwingine, ni kumaanisha hakupumzika hata kidogo. Pengine yeye alikuwa na lengo atapigana baadaye atawale dunia alafu apumzike. Hakuna, hakupumzika. Baada ya hiyo na kupigana na kazi yote aliyofanya, alipiga watu akaenda akakuta sasa hakuna watu wengine wa kupiga. Ukifikiria mtu anaweza furahi sababu amekonga, yani amepiga dunia mzima, alishikwa na huzuni na akaanza kulia sana, akashindwa imekuwa namna gani. Kwake kulikuwa vita throughout. Wanajeshi wake walimbadilika.
Waliona sasa wanaishi hali ya vita, na hakuna vita hata moja alishindwa yeye. Ile vita yote huyu mzee ama huyu kijana alipigana, alishinda zote. Sikupata nafasi, I wanted to compare him with David, sababu David naye alipigana vita sana. Na baada ya kupigana hiyo yote, mambo yalimubadilika. Hakuacha familia any stable, hata alipata kifo ambacho ni cha mapema, premature death. Hakufika mahali hata pa kujigawa yeye mwenyewe, ile inaitagwa yani Ugikuyu tugaga kwigaya. Hakuwa na yoyote. Kifo chake kilikuwa a bit sudden. Inakisiwa ya kwamba hata wanajeshi wake ndio waliojipanga na wakampea poison, sababu walibebwa wakaenda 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 wakachoka katika hiyo miaka. Alijisahau yeye mwenyewe. Injuries zile alizokuwa amepata zilikuwa nyingi sana. Mwili yake alijisahau, akawa burnt out, hakuwa na lingine, maana ya maisha hakuwa nayo, familia hakuwa, yani hata kama ako na familia, si familia waliofurahia yeye. Mwili yake immunity ilienda chini, wanafikiria hata FIFA ilimletea shida, sababu alilala kwa kitanda for 2 weeks, baadaye akaaga. Baada ya kuaga, wanajeshi walimchukua wamzike, kukatokea shida. Aliyekuwa anatawala kule Misri, kwanza alikuwa amepelekwa Misri kukaushwa, embalming, akakaushwa. Akienda kuzikwa kwao hakupelekwa. Yule aliyekuwa anatawala Misri akamchukua, although alikuwa Mgiriki hata yeye, na kati ya generals wake wakamzika kule. Nataka kusema mambo mengine tunafanya ambayo tunaweza fikiria ni mambo yatakayokuwa mazuri baadaye, lakini kwingine tunajikuta ya kwamba yale ambayo tunayofikiria yatakuwa mazuri yanakuwa hayana faida kwetu. Lakini kuna kile kilinishangaza, kuna mambo matatu aliyopendekeza wakati ulipofika wakati wake wa kufa. Aliita generals wake wote, wanajeshi, wakakaribia mahali pake. Akasema jambo la kwanza, mimi ningetamani, sababu naona sasa nitakufa, wakati wangu ukifika wa kukufa na nikufe, jeneza langu ama coffin yangu ibebwe na the most, tuseme, prominent doctors, madaktari wa wakati ule, wale ambao wanajulikana. Hii Nanyuki tunatajaga akina Ndanya, huwezi taja daktari ukose kusikia Ndanya, ukose kusikia Njoroge, ukose kusikia wale wengine. Madaktari wale tunajua wameshamiri katika hiyo taaluma. Alisema hiyo coffin yangu ibebwe na hawa watu. Jambo la pili lile alisema, mali yangu yote ile ambayo nimeweza kukusanya wakati nilipokuwa katika utawala, sababu alikuwa na fedha nyingi sana, alikuwa na gold wakati ule hata kama kulikuwa na coins, lakini nini, gold ilikuwa mingi na fedha, yani mawe ya dhamana, itawanywe katika barabara ile nitakayopitichiwa. Jambo la tatu kasema, katika jeneza langu lile nitakalozikwa nalo, na sijaona mwingine amefanywa hayo, ningetaka litobolewe upande upande, mikono yangu itolewe ije.
Na isijikunje.
Hiyo mikono iende ikiwefu watu hivyo wakati mimi nabebwa, with sababu yake. Sababu ya kwanza, ili aseme ya kwamba abebwe na madaktari wale wanajulikana. Sasa tuseme kama ingekuwa Kenya, kungekuwa kina Daktari Gikonyo na wale wengine wale tunaonao kwa television. Ni sababu alisema hata zaidi na kuwa na madaktari hawa wazuri hivi ambao walikuwa wanamtibu,
Nimeenda.
yeah, hawezi zuilia kifo. Bwana asifiwe. Si kama unanishika. Na ujue huyu kijana alikuwa amesoma sana. In fact hata nilikuta alikuwa amesomeshwa na philosopher.
Aliyekuwa anaitwa Aristotle, na huyu alikuwa mwalimu wa hali ya juu sana wakati ule. Na alimfundisha udaktari, jambo la kwanza, akamfundisha philosophy na vile vile akamfundisha dini, religion. Na masomo yalikuwa mengi, ukisoma masomo yalianzia upande wa Greek. Kwa hivyo, na ukiangalia katika jeshi lake, kitu kingine nilikuja kugundua, wanajeshi wake walikuwa wanaandamana na watu wasomi sana. There were surveyors, there were engineers, there were architectures. Kama vile sasa jeshi ya wakati huu vile inafanya. Wanajeshi wale wako hapa juu, kuna engineers. Engineers kazi yao ni kusaidia wale wengine kuvuka mambo. Engineers wanafikiria mambo ya infrastructure. Kuna mambo ya medics, wale ambao wamefanya mambo ya udaktari. Hivyo ndivyo huyu mtu alivyo. Kwa hivyo jeshi yake alikuwa amepanga vizuri sana. Lakini zaidi na kuwa na hawa watu wote, hakuzuilia kifo chake. So ndivyo aliambia hawa madaktari, ni nyinyi mtakayebeba jeneza langu, kuonyesha ya kwamba zaidi na madaktari yote ni bure. La pili, mali yangu yote iweze kutawanywa, chini ikanyagwe. Somo lake lilikuwa mali yote ya hii dunia, ile mnaonaga tunakusanyaga, hakuna mahali utakayoipeleka kusema kweli, utaiacha hapa duniani hii. Hata iwe ni gari. Nilishangaa, sijui kama mliona, si miaka mingi ambayo imepita, kuna tajiri mmoja sana wa Kiambu, kama mnaweza kumbuka, ilikuwa kwa gazeti. Na huyu tajiri alipenda gari yake sana mzuri, lakini gari hii naweza isema kama sijui ilikuwa kina Ni Mercedes, unaikumbuka gari?
Mercedes.
Mliona? Huyu mzee akasema hii gari yake hataki kuachia familia, anataka kuzikwa nayo. Nakwambia aliwekwa kwa kiti, alipigwa picha, nilikuwa naiona, niliona. Akapigwa picha akiwa ameshika mpaka nini?
Steering.
Ndio ilikuwa jeneza. Mercedes. Akateremuchwa, alafu mchanga ikafanya nini?
Kawekwa juu yake.
Hapa Kiambu. Tili kupenda mali. Unafikiria alienda na gari? Hakuna. Hata pengine ni vile hatujaambiwa kama iliibiwa. Kuna mzee mmoja alikuwa anaiba majeneza hii Kenya, kama mnamkumbuka, anaitwa Kibera. Nilikuwa na CD yake. Nilinunua Nairobi nikikuta akihubiri. Huyu jamaa hata nilimkuta hapa Nanyuki hapa pale kwa hapa kwa Toto. Akasema unafikiria sijuangi kaburi ya Nanyuki mahali iko, kaburi moja mnazika watu pande hii na ingine pande hii. Hata siku anajua hii ya kwa mbuzi hii ilikuwa imezikwa kina Mugure. Aliko kumbe anaijua. Na akasema hii kaburi siwezi kuja hapa, hakuna jeneza mzuri mnazikaka wapi? Hapa. Alikuwa akienda kwa mazishi, alikuwa anaangalia gazeti na akiona mtu huyu ni mzuri, jioni ako huko.
Hata unatoa mchango.
Na anatoa 10,000. Anasema mtu anaongeaga sana na katika hali ya mchezo. Anasema mtu anapandaga mahali anafanya nini?
Anapanda.
Anavuna. Na sababu kwa maombolezi hakuna mtu huwa anaulizaga mtu wewe ni nani. Kwa maombolezi kuna mtu anayeuliza mtu wewe ni nani umeingia. Mlango inakuwa wazi. So yeye ako pale na sura ya huzuni sana akitoa pesa yake, na lakini anasema anajua ya kwamba wewe kesho tuko pamoja na wewe.
Na mwili utarudi.
Na wananunua na akiza wanauliza sanduku itatoka wapi, ni ya pesa ngapi, anasikia. Baadaye alafu unajua watu wale matajiri wanazikwa na masaa, kitu kile unapenda. Baadaye wanakuja wale watu usiku, wanachibua, wanatoa mwili, wanaweka. Anasema tunapigaga tochi, anapiga tochi. Akikuta una saa mzuri inafanya nini?
Na
Akikuta una suti mzuri inawekwa wapi? Viatu mzuri. Anasema na anasema ni neno la Mungu linasema ulikuja hii duniani bila na kurudi urudi bila
bila kitu. Mchanga irudi kwa mchanga.
Ndio wanabeba. Wanakuja wanauza kule walikokuwa wanauza. Ni kweli hii dunia hakuna kitu tutakachobeba. Sitamani tubebe akili sana na mali tukose kufikiria neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kutufikisha mahali anataka kutufikisha. Mimi sio millionaire, but God may need me, ama amepanga tayari, Elijah, one day you'll become a millionaire. Anafanyaga miujiza yake ile ambayo huwezi jua. Si lazima tukuwe na mambo mingi. Inaweza toka from nowhere. Naweza chekesha George. George, si tulikuwa tunafanya kazi na wewe. Sasa hizi unajibeba na gari yako. Hebu kama tungekuwa kwa Brenda ni ungekuwa nayo. Ungekuwa tu tukikimbia tu na pikipiki yako. Ama hii yako. You get.
Mungu anatengeneza njia yake ile ambayo huwezi fikiria. Hata wengine nakaaga nasikia wamepigiwa asubuhi. Wewe ulikuwa umetuma kwa kanya kanya, sijui nini, unasikia wewe you are the millionaire of the today. Mama anapiga nduru ama mzee kwa redio. Mungu akitaka kutubadilishia maisha anabadilisha kwa njia zake. Bwana asifiwe. Sababu biashara hata zingine huwa tunafanya, unaweza angalia, unaangalia hii biashara haiwezi kukufikisha mahali. Kuna challenges mingi sana. Lakini si kumaanisha Mungu hawezi akatupa mali. Anaweza kutupa from nowhere. Unakuta mali imekuja kwako, wewe ukiangalia unajitoa. Mimi nilikuwa nifike hii kiwango bila hata jasho kubwa ambayo umefanya. Bwana asifiwe. Na hii mali ni Mungu huwa anatuhifadhia. Bwana asifiwe. Si kwa kujua kwa kuweka ama kufanya mambo mingi. Wengi wamechomekea katika hizi biashara. Unaenda unaweka pesa yako, unaona haki hiyo imeenda, na unanyamaza tu, unatoka tu kama mtu ambaye hakufanya kitu. Na wakati huo 500,000 imeenda, unanyamaza. Lakini Mungu akitaka kukubariki, unaweka kidogo tu, unakuta imezaana. Huyu mzee alisema ya kwamba Alexander, hakuna chochote ambacho nitakachotoa katika hii dunia. Hakuna. Itabaki hapa.
Jeneza la vioo.
Na itabaki pengine na watoto wetu, wale ambao haujui wataielekeza wapi. Utawala wake yule aliyefanya kwa miaka 12, after 40 years ulikuwa umekwisha, uliharibika ukaisha. La tatu, mikono yake hii alisema iende hivi ndiye watu wajue ya kwamba hakubeba chochote.
Chochote.
Moyoni mwetu sisi tumeweka wapi? Uko kwa Bwana ama umebebwa na yale ambayo tunayoyaona? Tunatamani Mungu atawale katika maisha mwetu. Tumeashiria Mungu mpaka kiasi gani katika maisha mwetu? Nataka nisome verse 12, 11 and 12 inasema, bali wewe mtu wa Mungu, First Timothy, uyakimbie mambo haya, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi na upole. Verse 12, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Bwana asifiwe. Lakini sisi tulio wa imani tumepewa virtues ama values za spiritual. Tufuate upendo, tufuate imani, tufuate saburi na tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Tujitoe kufanyia Mungu kazi. Sisemi tusifanye kazi zile ambazo tunafanya, tutie bidii. Na tuelewe in every our success ambayo huwa tunapata ni sababu Mungu anataka. Lile tunalofanya na linanawiri ni sababu Mungu alitaka. Bwana asifiwe. Na Mungu atatubariki zaidi tunapoingia ndani ya kumtumikia. Kabla hatujaomba, nimeona Gare. Gare juzi tulikuwa tunamuombea. Na nilishangaa ili usikie mambo ya imani. Aliamuka one Sunday juzi, last week but one.